Mtazamaji, mimi naitwa Isaac, nafanya kazi kwenye kampuni ya CHILUWA TV na Chiluwa Media. Leo tunaangalia matokeo ya teknolojia. Teknolojia ni kubwa sasa hivi kutoka kwenye matumizi ya mafuta mpaka kwenye gesi. Niko na blaza hapa, dereva bajaji, anaweza akatuambia kwamba mpaka alishawishika mpaka kuanza kutumia gesi. Tunaangalia kanufaika na nini tangu aanze kutumia mfumo wa gesi huu. Mambo vipi blaza?
Hapo watu shwari.
Ungeweza ukawatambulisha kwa watazamaji majina yako, unaitwa nani, na kwa mara ya kwanza unaanza hii huduma inakuja teknolojia kutoka kwenye mafuta kwenye gesi, ulifikiria kitu gani wewe kwa wewe mwenyewe kwako?
Cha kwanza nilikuwa nasikia watu wanaongelea kuhusu unafuu wa gesi, yaani matumizi ya gesi na mafuta tofauti. Yaani mafuta kwa siku unaweza kutumia hata 30,000, wakati gesi unaweza kutumia shilingi 10,000 siku nzima kwa umemaliza. Hicho ndio kitu kilichonishawishi kabisa mpaka kuingia humo.
Kwa mara ya kwanza, lakini ulikuwa kuna mtu ambaye alikuja kukuaminisha au mwenyewe ukafikiria tu kwamba huu tofauti ukoje, au jamaa alikuelezea mpaka inakuwaje hapa?
Yani baada ya kumuona rafiki yangu akashuka baadhi ya gesi ndio alionishawishi mpaka mimi kuingia humo. Sababu mara kwanza nilikuwa siamini, nilikuwa najua labda maneno tu yale.
Oh, so mpaka sasa hivi kwako unaona mwelekeo ukoje? Teknolojia unaionaje? Kusema kitu sasa hivi tunajua kabisa kuna magari yanakuja ya umeme ijapokuwa Tanzania bado haijafika. Ungetamani waboreshe nini kwenye mfumo huu wa gesi sasa hivi ambao wao wadau wanaohusika na haya mambo ya teknolojia na kwenye vyombo vya moto hivi?
Yaani cha kuboresha vituo vichache. Yaani gesi ukishakuwa nayo unafurahi, kisha gesi kipengele kwenye kujaza foleni kubwa sana. Vituo viko vitatu: Tazara, Ubungo na Airport.
Kumbe gesi inajazwa sio gesi ya majumbani ya kutumia, hii ni special, kuna vituo maalum.
Vituo maalum kama sheli vile, unaenda unajaziwa.
Na ina cost shilingi ngapi kwenye kujaza huu mtungi?
Kama huu kama upisha kabisa unaingia gesi ya shilingi 6,200 ukisha kabisa. Kama bali bakia kidogo unaingia 5,000, 4,000, inategemea kwa vipi.
Na unatumia siku ngapi ukishajaza mtungi wako wa gesi?
Kama asubuhi unaweza kutumia mpaka labda saa 9, saa 10 ukaenda kuongeza tena.
Kwa hiyo 6,000 yako.
Yani asubuhi ile mpaka hiyo saa ngapi 6,000 imeisha. Alafu ya kuongeza hiyo inaweza ikafika 5,000, 4,000. Yaani jumla kama 10,000 hivi maximum.
Una ujumbe gani kwa wadau wanaohusika na hivi vyombo? Kuna nini walete mfumo mwingine au inakuwaje? Nini
Unatufaa, ila waboreshe vituo tu. Hicho tu ndio cha kuzingatia.
Jamani wadau, mnasikia, mboreshe vituo kwenye uzalishaji wa gesi ili vituo viwe vingi kwenye kujaza, tofauti na hizi sasa hivi mpaka aende wapi huko sijui vituo ni hivi.
Tazara, Ubungo Airport, wakati Kigamboni hakuna kituo, Mbagala hakuna.
Wafikishie ujumbe ambao watu wako mikoani ambao ni madereva bajaji pia. Hii huduma je, imewafikia kiasi gani? Au wape intro, waambie bwana muungane na hii huduma kwa inalipa.
Hii huduma mzuri, naomba na mikoano wazipeleke kule nao wapate fursa hii. Kwa sisi vijana inatusaidia sababu inatukwamua kidogo, kutuinua kidogo katika maendeleo.
Asante sana mtazamaji, ulikuwa unaangalia CHILUWA TV. Tunaenda show break then tutaendelea baadaye. Thanks for your time.